Bwana Yesu asifiwe sana na kusalimu katika jina la Bwana. Nakukaribisha katika kipindi maalum ambacho tunakuwa na ushuhuda wa mambo ambayo Mungu alitenda 2023 kupitia maombi ya mfungo wa siku 21 wa kufungua mwaka. Jina langu mimi ni Sebastian Marondo na natamani mgeni wangu aweze kujitambulisha, uweze kumsikia na tutaenda kwenye mazungumzo ambayo tumekuandalia. Karibu sana.
Mimi ninaitwa Goodhope Heaven, na by profession ni a commercial expert in terms of sales, marketing and branding. Lakini kikubwa zaidi I'm a sales trainer. I do a lot of sales training. Napenda kufundisha pia kama mwalimu, lakini kwenye upande wa sales. Mimi ni Mkristo pia.
Tell us more.
Na nimekulia kwenye dhehebu letu la Ulutheri. Mimi ni Mlutheri, Mlutheran.
Safi kabisa.
Nimebatizwa, nimebarikiwa, nimefunga ndoa katika dhehebu letu la Lutheran.
Safi kabisa. Safi. Wewe kama kijana au kama mwanaume uliooa au kabla hujaoa, maisha yako ya kidunia yalikuwaje?
Maisha ya ujana nimeyapitia na katika engo yangu. Nashukuru Mungu sio mnywaji kwa sababu ya peer pressure. Watu niliokuwa nao, marafiki zangu wote ambao tumekuwa nao wote, hatukuwahi kuwa wanywaji. Mimi nimekuwa nahudhuria kanisani endapo labda nina uhitaji mkubwa katika familia ambayo nimekuwa. Mama naye alikuwa ni mtu wa kumtafuta naye Mungu sana.
Amen.
Kwa hiyo tutaenda huku, tutaenda kule, tutaenda huku, umeona?
Amen. Umeeleza vizuri kuhusiana na habari yako ya kanisa. Most of watu wengi wana nature hiyo. Unakuwa na mahusiano kanisani pale ambapo una uhitaji. Una uhitaji. Sasa turudi
Mimi huyo.
kwenye sasa point ya msingi. Ikawaje ukaijua Disciples Network? I think hili ndo la kwanza inabidi tuliweke wazi kidogo.
Okay. So encounter yangu na Disciples Network is nilikutwa pale ambako mimi mwenyewe sijiamini, sijikubali tena. Manake ni kwamba
Watu wanasema umefika mwisho.
nimefika, yani nilifika mwisho, yani nilifika kwamba okay, mbona nimekwama? Nikaja nikakutana na rafiki yangu mmoja anaitwa Sesi. Siku moja mimi na yeye tena kwa tunaenda kuongelea one of her, ilikuwa ni some project of hers as well. Tumeongea kazi, tumemaliza, tukaanza kuongea mambo ya kawaida. Sesi akaanza kunielezea encounter yake ya kiroho, yeye na Mungu na nini na nini na nini. Akanielezea aliyopitia mpaka akafika challenge alizopitia, alifika mahali vile alizopitia, watu wote wakashangaa. Siku hiyo hiyo ndo the day ambayo sasa alikuwa anakutaja.
Ataja mimi?
Anakutaja, alikutaja sana Mwalimu Sebastian bwana, yani kwanza napenda mafundisho yake. Alafu alikuwa ananiambia yani Goodhope wewe mnaendana sana, mkikutana nyie mnaendana kwa, yani anayofundisha ni mambo ambayo wewe unayapenda. Tumemaliza conversations, naingia kwenye gari unaona ya gold ile pale, nafungua mlango. Mungu ananiuliza, mimi si ndo nilisema kwamba wale wote walioelemewa na mizigo.
Unasikia sasa wewe?
Mimi si ndo nilisema wale wote walioelemewa waje kwangu, nitafanya nini? Nitawapumzisha. Hai.
Happened after immediately umeachana na Sesi, ulifanya maamuzi gani?
So I have a friend of mine who is a mentor of mine. Anani coach kwenye training, anani coach kwenye leadership. Anaitwa Brother Ben. He's the first person I called to tell him, leo I am accepting Christ as the Lord and Savior of my life. Sio kwamba nilikuwa siishi naye, nilikuwa naishi naye lakini sijawahi kudeclare.
Wow.
Akaniambia, subiri, naomba dakika 10 na kupigia.
By the way, credit to Sesi, Beni, Baraka, Dani.
And Daniel.
Yaani hawa watu ni watu ambao wamecontribute to your foundation ya maisha yako.
A lot, a lot.
Mungu awabariki sana. Sasa hapo unataka kufanya maamuzi ya kumpa Yesu maisha. Umezungumza na Sesi, umeingia kwenye gari, then you feel this burden, msukumo kana kwamba uweze kuachisha mizigo yote mkabidhi Mungu. Immediately unasikia kwamba unataka kumkabidhi Yesu maisha. Tell me more about this.
All right. So why do I say immediately kumkabidhi Yesu maisha? Because I do not know how and why I said today I want to get saved. And that moment when I said that, like somehow it feels like tena ilikuwa ni ajabu kwa sababu I did not feel like I am tricking. Unajua ile trick sio kwamba kwa sababu namwachia mizigo. No, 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 no. It was more of now I understand.
Reality.
Now I understand. So
Ben nao akakupa muda akakurudia.
akaniambia give it 10 minutes.
Yes.
Nikaingia kwenye gari, nawasha gari, naenda nyumbani sasa. Hapo naenda kumpa nani mke wangu in taarifa.
Taarifa.
Wakati naingia kwenye gari nawasha gari nasema na tena mtu ambaye nataka niwekee mikono ni wewe. Sasa within the way home naenda kumpa good news my wife. Ben ndo akanipigia. Ben, in few, I would say less than 5 minutes, he explained to me what Christ meant,
Wow.
what it meant for him to come to us, to come save us, kufia msalabani, what does that mean? Na I have never understood Christ
In that way.
in that way. Na aliisema, na mimi nilikuja nikamuuliza mbona it is mbona sikuwahi kuelewa kama ulivyonielezea leo.
Mwingine uongee.
Akasema you are ready to listen, you are ready to hear.
Wow.
Kwa hiyo niliisikia kwa mfumo ambao ulikuwa unahitajika kusikika. Basi tukaongea, alafu akaniambia Mungu akubariki kuanzia hapa, nenda sasa kafanye, you wanna get saved, you wanna do what, you wanna nini hivyo.
Go.
Nikamwambia kabisa I want to go, kuna mtu nataka kaniwekee mikono.
Usiku ndio huo mmoja.
Usiku huo huo, saa hiyo ilikuwa ni saa 2, saa 1, saa 2 kwenda saa 3, kitu kama hicho, saa 2 kwenda saa 3. Nimefika nyumbani. Nikamwambia mke wangu. Lakini sasa me with my wife pia ni kwamba kwa sababu tulikuwa tunasali KKT, lakini at the same time tulikuwa tunasali sehemu nyingine.
Sehemu nyingine.
Sasa tukaanza kutafuta nani. By the way, all the pastors that we used to go to and believed at were not reachable.
Nawapigia simu sasa mpaka kwa pesa.
Not reachable, hapokei simu. Na nadhani ulikuwa kwenye huduma pia. Na wasaidizi wake wote wanasema bwana, hii itakuwa lazima atakuwa kwenye huduma, ndio maana hapokei, hata sisi yeye hapokei. Basi tukarudi mpaka kwa waimbaji, imagine. Bwana wife akakosa, kwani wewe ulikuwa wewe una suggest? Nikamwambia mimi ukiniuliza kuna mmoja ambaye sijawahi kukutana naye, lakini huyu mimi natamani yeye afanye nini? Aniombee. Huyu ndo nataka yeye aniombee ndani yangu mimi. Wife akasema anaishi wapi? Sijui. Kanisa sijawahi kufika. Je, ana kanisa? Sijui hata kama ana kanisa, nasikia kuna sehemu wanafanya nini? Wanafanya maombi. Wanafanya kufundishana. Sijui. Okay. Akaniambia basi mpigie. Basi nikapiga simu. Ikiwa na 1% hii najua inazima hii. Nikapiga simu. Ngring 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 ngring, ukapokea. Ha. Kupokea nikakwambia bwana, mimi nakujua kupitia Sesi, leo mimi nataka wewe ndo uniombee kwenye sala ya toba. Ukasema okay. Umesema unaitwa nani? Goodhope. Uko wapi sasa hivi? Kijitonyama. Ukasema sasa mimi ndo niko naelekea nyumbani sasa, na nyumbani mimi ni mbali. Nikakwambia nitakuja usiku. Usiku huu, ukaniuliza usiku huu, nikamwambia nakuja usiku huu. Ulisema basi Mungu akuongoze, karibu. Hivyo.
So you came Journey ndefu yenye uncertainty, yenye fear probably.
So mimi I was looking forward kufika.
Okay.
Ilinyesha mvua kubwa lakini siioni. Na sio kwamba sioni, naiona lakini siioni yani.
We feel, yani kama kizuizi.
Siifeel. Mimi mke wangu anaiona, anaifeel. Na mvua imenyesha sehemu close to my home. Yani Kijitonyama mpaka Mabatini ndo mvua imenyesha tu. Kwenda mbele hamna mvua, yani hakuna, hamna mtu anajua kuhusu mvua. Ni kubwa. Bwana, long story short, tumefika kwako. You remember that day? I was crying like a baby. I do not know what I was saying.
I remember ulifika unaanza kulia, you just want to get ku explain kidogo unalia.
Yani. Yes.
Ulikuwa unajisikiaje?
I was feeling beauty about the world in every little angle, every little thing. The prayer happened, and from there on, and nakumbuka one of the conversations that we had with Ceci, she told me there's 21 prayers and nini nini. Then
Hapo alikwambia before kuja kwenye nani sasa?
before kuja, lakini sasa nilivyotoka pale sasa ndo nikaanza kupitia.
Okay.
I started going through the prayers.
Mwongozo.
Mwongozo sasa before mwongozo nikaanza kuchungulia day 1 kidogo, day 1 nasema nini, vichwa vya habari, day 2 nasema nini, day 3 nasema nini. Hivi vitu ni vitu strong kwa sababu the headings are very strong and powerful, are pure problems that we have and we really want to. Mfano kama mimi tayari I'm in the presence of God, lakini I wanted to know how now I can pray to him.
So mwongozo unao mkononi, vichwa vya habari vimekupeleka vizuri, umeanza siku ya kwanza. Twende siku ya pili, ya tatu, what happened?
So siku ya kwanza nimemaliza. Siku ya pili tukaenda siku ya tatu. Siku ya tatu nikaanza kuchoka. Lakini kabla sijaongelea siku ya tatu kujazwa Roho Mtakatifu, ulikuwa unatuongoza. Unaanza kwa kusema neno. Tunasikiliza neno lako with the energy that you have, the power that you have, hata kwenye audio.
Kwenye audio.
Mimi ile ilikuwa inanisaidia sana kwa sababu not being a prayerful person, nilikuwa naomba kirahisi sana, Baba yetu mbinguni, hata nikisali nasali, nafikiri nasali hivyo. Ikafika mahali wakati nasali mwenyewe saa 6 na saa 9 sasa nakumbuka sometime unakuta napotea narudi kwenye mwongozo, naanza kusema hey, ombea, inaombea, naombea. Nakumbuka some of the maneno nilikuwa nasema, nayaweka. Siku ya 4 nikaanza kusema hapa nashindwa. Nikasema basi nitakuwa nikiwa nikishaomba, nikimaliza kuomba nakunywa chai kikombe changu kimoja, natulia. Basi nikakaribisha chai. Nikakaribisha element
Usiku, asubuhi.
saa 6 au saa 9 nachagua moja wapo. Saa 6 au saa 9 nikaribishe chai. Nikasema bila hivyo, kwa sababu nilikuwa nashindwa kabisa kwenda zaidi.
Something happened to you strangely siku ya tano. Ukaanza kutaka kusema maneno alafu what happened?
So wakati tunasali pale, ulikuwa unasema yani usijizuie.
Hayatoki.
Yanayokuja yaje. Kuna wakati mwingine nasema vitu ambavyo sivijui lakini viko in the same realm. In the same realm.
Unajua unachokisema ndani lakini kinachotoka ni
Kwa sababu nina moto, nimejaa jasho linanitoka. Hiyo yote is because of the lead that you give us.
Yes.
Unatupeleka hadi pale. The way nilivyokuwa nasali mpaka nikawa nahisi nazungukwa na upepo. Yani nahisi afu vinyweleo vinasimama baridi. Afu ulikuwa unasema usifungue macho. Fumba macho, weka mkono juu, pandisha kwenye sali. Hivyo
Siku zipi ambazo maombi yalikupeleka haswa?
malango ya ndoto.
Malango ya ndoto.
Alalala, hiyo ilikuwa ni moja kubwa sana kwa sababu mimi nilikuwa naota vitu vingi vya ajabu ajabu, vitu vingine ambavyo sivielewi. Na nakumbuka hiyo ndio kitu ambacho nilikuwa naiongelea sana. Nimeongelea hata mpaka kwa mkwe wangu, nimeongelea kwa mama, nimeongelea kwa mke wangu. Kuna ndoto za aina nyingi nyingi zimekuja. Sasa ukatufundisha pia jinsi ya kuombea malango ya ndoto, kwa sababu ulituambia pia ndotoni ndiko vita halisi iliko inapopigiwa.
Iliko.
Sasa kwenye kuombea malango, kwanza ilikuwa ni ngumu sana kuingia hiyo siku, lakini nilivyoingia ndo nikaelewa. Baada ya kuombea malango ya ndoto, nilikuwa naotaga nakimbizwa, nilikuwa naota vitu vya nyoka nyoka manini, yani naota vitu vya ajabu yani. Lakini baada ya kuombea malango ya ndoto, baada ya kumaliza zile encounter, kwenye ndoto ikawa ikageuka, mimi ndo nikawa nakimbiza.
Unawakimbiza wao.
Mimi ndo na chase. Alafu kuna kitu kingine kikubwa sana kwenye mahusiano, tutakuja kuiongelea kwenye mahusiano. Mahusiano ambayo nilivyoimarisha mahusiano mimi na mdogo wangu, sio tu na ndoa, na mdogo wangu, baba yangu, mama yangu, ndugu zangu wa karibu. Nilikuja kwa sababu mimi nilikuwa nasema kwamba ni mtu wa kutoa, alafu na walaumu wale au nawaona kama mbona hawaoni mimi nawajali nawapenda na nini, lakini nilikuja kuelewa nini maana ya upendo wa agape.
Fine. Nao kuna point moja ulikuwa unairudia, ulinieleza siku moja, and this is very important, kwamba wewe unasema ulikuwa ukiharibu siku, kama unaingia siku ya 14 mfano, ukaharibu au ukakwazika, ukaona kwamba haujafanya vizuri, wewe ulikuwa unairudia.
Yeah. Hey.
Hebu tell me more about this.
So as days went on, niliona value ya kila siku husika. Na ukiachana tu na value, na nilikuwa naona matokeo na matokeo in both ways, katika mafanikio na katika challenges as well. Kama unavyosema ni umeingia kwenye territory, yani naona kabisa nimeingia kwenye territory. So nika develop a sense of hii kitu ni muhimu.
Yes.
This thing is, there is no day. Afu nili develop ile sense ya kwamba siwezi nikaenda sehemu, yani mpaka nikasema kwamba ni lazima niende, natamani kwenda kwenye ile siku, lakini mpaka nivuke nimalize hii siku niende siku ile nyingine.
Okay, siku ya leo. Baada ya yote hayo, uliwahi kunotice mafanikio yote tofauti yote katika maisha?
Aha.
The way ulivyokuwa unafanya business, the way ulivyokuwa unaishi na watu, the way ambavyo personal life yako, umenotice chochote cha tofauti?
Kwanza, cha kwanza zaidi kikubwa, fanikio kubwa ni ile kujua nguvu ya damu ya Yesu. Haya maombi yamenipa mafanikio makubwa, sio tu kiuchumi, kimahusiano.
Amen. Amen.
To a point where mimi mke wangu mimi haelewi.
Amen.
Alafu mimi, which is something we'll have to talk about again, ni kwamba mafanikio ambayo nimekutana nayo kidogo yakaniklata, nikatoka kwenye uwepo tena. Nakumbuka kuna siku nilikuja kuambia kwamba bwana, kama nimempoteza vile.
Kwamba ile concentration yako sio kivile tena.
Ndio maana I'm looking forward kwenye hii ya tarehe, kuanzia tarehe kesho tarehe 1 pop naenda, na I know how beautiful this thing is. So mafanikio from knowing God, understanding the blood of Christ, how to use damu ya Yesu.
As you are closing 2023, as compare na ulivyofunga 2022 kabla ya maombi, unaona kimafanikio kwamba kuna improvement as you compare?
Yes. Sana. Kwanza kiuchumi ni I've never had a better year. Mi nilikuwa nina mwezi after mwezi, mwezi unakuwa ukuti, mwezi wakati mwingine hata kulipa mishahara ilikuwa ni wakati mwingine na ya baadhi ambao nafanya nao kazi. Kuna vitu navitamani kuvifanya nilikuwa siwezi kuvifanya. Kuna ilikuwa inafika mahali mpaka unahisi kwamba unatamani, yani unajificha kwenye usafi, unajificha kwenye lakini sasa hivi I not only have that, lakini I know for a fact
Oh yeah. Amen.
I know for a fact baadhi ya mafanikio ambayo nimeyapata mimi 2023, kuachana na sehemu ambazo haziko eneo la kutawala kwangu. Ukiachana na hiyo alignment na kusudi, alignment na nani, na mafanikio makubwa sana na eneo langu la kutawala navyosema, alignment na Mungu pia kifedha, it was, mimi mwenyewe nasema it is pure grace.
Sasa baada ya kuona yote, watu wanasema mwaka 2023 ulikuwa mwaka mgumu na kadhalika, lakini umeweza kueleza mazuri ambayo Mungu alikutendea through the prayer, na umekiri kabisa kwamba kama isingekuwa maombi haya yote yasingetokea. Sasa una lipi la kuwaambia watu?
Ambao pengine mtu anakusikiliza, pengine mwingine mwanaume, unajua saa nyingine wanaume kidogo wanakuwa na sita na masuala ya imani.
Nilikuwepo huko.
Ehe, una lipi la kumwambia mtu ambaye fursa hii ya kufunga tena 2024 inaanza tarehe 1 na pengine hataki kufanya maamuzi? Hebu ongea naye kidogo kwanza, just 1 minute.
Okay. Moja kitu ambacho naweza kukisema ni kwamba there's no way kwanza I can convince that person kwamba ni kitu kizuri haswa, ni kitu dede. It is obvious to me and to my life.
Okay.
I am looking forward to do this, to do it again. I've actually come to realize kwanza without God, it is nearly to impossible.
Sawa.
Nearly to impossible. You need to have God to be able to achieve what you want to achieve. Align yourself with God. And lakini raha ya huu mfungo sasa ni it shows you, it guides you step by step siku zote on what exactly you need to put in the right space, in the right shape.
Siku zote. Yes.
Tunajua tunachotaka kuomba, si ndio?
Yeah.
Tunakifahamu. Watu wengi, mfano kama mimi nilikuwa najua, Mungu nataka hili, nataka gorofa lile, nataka gorofa lile, nataka gorofa lile, nataka biashara hii, nataka biashara hii. I know. Nahitaji wateja wale, nataka wateja wale, nataka hivyo, nataka wateja wale. Lakini there's more that you can pray for other than that. Nataka tu namna hiyo. Niliipata kwenye mwongozo wa maombi 2023 kwenda 2023 hii yote hii.
Yes, yes.
Kitu ambacho naweza kukwambia ni kwamba huu mwongozo will not only open up areas for you to be able to kwako wewe kuweza kuiweka sawa, kuilinda na kuinourish. Nourish maana yake ni kuimwagilia maji, ni kama
Yes. Chanue.
sio tu hivyo, lakini pia itakujengea wewe, kwa sababu mimi ilinijengea confidence, ilinijengea uthubutu, courage ambayo sio ya kawaida.
Yes. Amen. Amen.
So mimi nakushauri sana, mimi namwalika sana, sana sana nizungumze na wanaume wenzangu, nizungumze na vijana wenzangu ambao tunataka kwenda huko, tunaenda duniani, tuko duniani, tuna ambitions, tuna makusudi yetu, tuna vingi ambavyo tunatamani kuvifanya. Anza na Mungu mwaka huu 2024.
Amen.
Unapoanza na Mungu mwaka 2024, manake ni umekabidhi ndoto zako, umekabidhi ambitions zako, umekabidhi malengo yako, goals zako, targets zako, umezikabidhi kwa Mungu.
Amen.
Raha ya kuanza na Mungu ni kwamba at the end of the day, ukitumia akili zako alafu ukatumia uwepo wa Mungu, ukatumia utukufu wa Mungu, ukatumia baraka za Mungu, unakuwa umeachieve more than just success within you and the people around you. Na kukaribisha kwenye mwongozo.
Amen. Amen.
Kwa nini kukaribisha kwenye mwongozo? Mimi nilikuwa namwambia hata nadhani nilikwambia pastor,
Yes.
kwenye chochote kile ni kama mtoto. Mimi nina mwanangu mdogo, namuona anavyokuwa, anavyoiga vitu viwili vitatu. Yaani nikifanya hichi, hata nikimchapa yeye, na yeye siku naona anamchapa mwingine, atamchapa mama, atamchapa dada, atafanya hivi.
Mwingine.
Nikimnyooshea kidole, na yeye siku utaona anamnyooshea mtu kwa kosa lolote lile, anamnyooshea kidole. Kwa hiyo raha ya muongozo ni kwamba kwa sababu sisi wenyewe tunahitaji kuongozwa ili tuweze kwenda kufanya sahihi, tuweze kunyoosha kidole, tuweze kuchapa. Nimetoa mfano tu halisi ili uweze kumnyooshea na uweze kumchapa vizuri.
Ukipata ule mwongozo ni rahisi zaidi. Mimi nakumbuka ulivyokuwa unasema fanya hivi, ongea hivi, sema kile, yale maneno nikawa nayo hata wakati nasali mwenyewe, hata wakati nakutana na chochote kile, nina ule mwongozo ndani yangu kwenye sikio, natumia yale maneno, narudia yale maneno, narudia. Hivyo ndo vitu ambavyo vitakusaidia kwenye mwongozo. Gusa hii, gusa ile, gusa. Hutajua yote. Mimi nilikuwa sijui kwamba nataka niombee ardhi. Nilikuwa sijui nataka niombee kanisa.
Kanisa.
Nilikuwa sijui nataka niombee malango ya ndoto. Nilikuwa sijui nataka niombee eneo la kutawala.
Yes.
Mahusiano, imani, jinsi ya kujiunganisha. Nilikuwa sijui kama nataka nijiunganishe na Roho Mtakatifu. Nilikuwa sijui kama mambo.
Transformation ime happen within a year.
I tell you.
Mwaka mmoja.
Mwaka mmoja tu.
Yes.
Sio mwaka, miezi, kwa sababu ilikuwa ni February to December.
We miezi. Yes, December, yes. Yes, Goodhope Heaven, asante sana kwa ajili ya muda wako, na najua yako mengi ambayo yataenda kujiri, na wewe umekuwa kutufuatilia, pengine una comments, kuna maeneo ambayo ameyazungumza yamkini yanahitaji kufafanua zaidi. Siku nyingine kama ukiweza kusema eneo fulani alifafanue, basi tutamrejesha mahali hapo aweze kulieleza vizuri zaidi. Lakini amegusa gusa baadhi ya maeneo, lakini kubwa zaidi ameongea habari za transformation, mabadiliko kwa mtu, na hasa ameongea kwa ajili ya wanaume ambao saa nyingine tunahisi kana kwamba haya mambo ya imani saa nyingine kama ni ya watu wengine wa jinsia nyingine, lakini kwa upande wa wanaume kuna transformation, ni shuhuda au amekuwa ni shahidi ya kwamba Mungu ana exist. Mimi sina mengi, ila nakwambia tarehe 1 tunaingia kwenye mfungo wa siku 21 na mwongozo huu hapa. Huu hapa mwongozo. Mwongozo kuna hard copy hii hapa nzuri, imepangiliwa vizuri. Ni msimu mpya tunaingia, ni kipindi kipya. Hichi ni kile kipindi ambacho unaamua kukataa, kama alivyosema yeye, anasema siingizi siku nyingine ya kimaombi kabla sijamalizana na hii. Na hichi ndio kile kipindi ambacho Mkristo anasema yale yaliyokuwa yananisumbua 2023 nimeamua kukataa na shughulika nayo kwenye msimu mpya, hayaingii. Ile biashara iliyokuwa na feli, yale mambo yaliyokuwa nakwama, msimu unaoingia hayataingia pamoja na mimi. Unafanyaje? Unaingia kwenye maombi. Unaingia kwenye maombi kubadilisha msimu au kubadilisha majira yako. Unajua dunia inazunguka jua siku 365 na sisi tunalizunguka jua, tena jua la haki, sawa na Malaki 4:2. Kwa jitahidi sana kuweza kukaa katika utaratibu wa maombi. Mimi nakukaribisha. Mwongozo huko hard copy inapatikana, lakini pia soft copy inapatikana kwenye utaratibu wetu wa magrupu. Na kama unataka kupiga simu basi utapiga ile 0765 023 668 kwa ajili ya kupata mwongozo wako. Mungu akubariki sana. Tukutane tarehe 1 kwa ajili ya maombi. Bye bye.